Jasmini, naomba nisamehe. Najua kweli nimekosea mambo mengi sana nimekufanyia. Nisamehe basi mama yangu. Hivyo umisi kabisa tulikuwa turudi. Kweli nimekosea, ila naomba nisamehe mpenzi wangu. Turudi kama zamani.
Hivi unachokiongea unakisikia au unakielewa unachokiongea?
Naomba nisamehe mpenzi wangu. Naomba nisamehe.
Hivi ulivyokuwa unaongea au ulivyokuwa unanikataa mimi ulikuwa unafikiria nini? Ndio uje uombe msamaha?
Yaliyopita si ndwele. Si unajua tena nimebadilika.
Sikia nikwambie Rajabu, nilikupenda sana kutoka moyoni, lakini haukuthamini upendo wangu. Ulifanya unavyotaka wewe. Kwa hiyo unarudi nikusamee?
Ndio nisamehe mama. Kweli nimekosea, nimefanya mambo kibao, mambo mengi sana ya fedheha, lakini nisamehe mama wangu. Mimi nimekosea, naomba nisamehe.
Nadhani haukuwa na kosa, ulikuwa sahihi kabisa tuachane. Hivyo nakwambia haiwezekani kurudiana.
Hapana, naomba nisamehe, naomba nisamehe mpenzi wangu, nisamehe mama. Napiga na magoti kabisa, naomba nisamehe.
Sikia Rajabu,
Please, naomba nisamehe.
tafadhali naomba uniachie. Kwa msamaha wako huna maana kwangu jinsi ulivyoniumiza. Siwezi nikakusamea haraka haraka hivyo Rajabu. Alafu mimi tayari nishampata ninayempenda.
Lakini nisikilize kwa makini, kweli nimekukosea. Nimeshakiri kwamba nimekosea, mambo mengi nimeshayafanya, ndio nimeshafanya mambo mengi sana huko nilipoenda, nimeshajua kama nimekosea, nafsi hivi inanisuta, natamani turudi, tuna mtoto, natamani tukaishi wote, tulee mtoto wetu. Kumbuka basi, ndio nimekosea, lakini nimefanya mabaya na mazuri pia yapo, si ndio? Nisamehe basi.
Rajabu, leo ndo unakumbuka kuwa una mtoto?
Lakini nimeshatanguliza kwamba
Nakuuliza, leo ndo unakumbuka kuwa una mtoto? Sikia nikwambie, mimi na wewe hatuna mtoto. Huyo mtoto ni wa kwangu peke yangu, na sasa hivi ameshapata baba yake ambaye anampenda.
Hapana, hapana Sharifa, hapana, nisamehe, nisamehe Sharifa, haiwezekani bana. Wewe kumbuka, mimi naona nakupenda, ni mambo tu yalitokea, ni makosa kama makosa mengine. Naomba nisamehe, eh? Please, nakuomba, niko chini ya miguu yako mpaka napiga magoti hivi kidume. Kwa hiyo nimegundua kosa langu, please naomba nisamehe bana, naomba nisamehe mpenzi wangu, nisamehe bana, njoo nisamehe. Umenisamehe? Nilijua tu,
Alafu leo kurudie tena.
nilijua lazima unisamehe.
Kwa hiyo ulijua kwamba nitakurudia ndio maana Wa.
Yaani nilikuwa najua. Yaani hivi napiga magoti hapa. Mwisho nikajua lazima unisamehe.
Ulijua nini?
Nilijua utanisamehe. Wewe mwanamke mrahisi sana. Yaani hapo sasa hivi ni uhakika ni fresh. Umenisamehe lakini. Penzi.
Yaani unasema kuwa mimi ni mrahisi kukusamea
Umenisamehe. Kwa hiyo unajiona mgumu? Hivi wewe unakaga unajionaga wewe ni mgumu? Tongani fresh. Ipozea. Sasa mbona umekasirika tena, nini shida?
Mm.
Eh.
Hayo maneno unayoongea ni mazuri kwangu.
Lakini mpenzi wangu si unajua wewe kwamba naongea ukweli.
Hebu niache huko. Unaongea kweli kitu gani?
Au labda nakusingizia nini? Eh? Lakini si mrahisi kabisa. Kwani tunaona hapa ni kidogo tu hapa nataka nisema nini? Unajua mwanamke kama wewe, umesikia? Mwanamke kama wewe ni wale wanawake ambao yani tunaitaga chai ya rangi.
Mm.
Hana mambo mengi.
Mm.
Eh, yani ni maji tu na sukari.
Kweli eh?
Eh, na sukari kidogo tamu nazidi.
Wewe na akili yako ukajua kabisa nimekusamea.
Kwa hiyo sasa hivi unasuga na ufunika funika, si ndio?
Kwa akili yako yani eh?
Eh. Mwanamke mrahisi sana yani. Hivi kipindi napiga magoti hivi chini, ulizani ipo serious hapo? Hmm. Nyo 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 nyo. Eh? Umenisamehe, si ndio? Si ndio? Eti mama la mama.
Mm.
Eh.
Kwenda huko.
Au sio? Unicheki basi kwenye simu. Namba yangu ile ile mwisho 99.